Siasa hii ya makelele mimi sitaki.
Patia vijana kazi mzuri, waache kupiga makelele kwa uwanja.
Amezomewa na wananchi kwa sababu kazi imemshinda. Anasema ati ni nyinyi.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
Hali ya tandabelua ilishuhudiwa katika mkutano wa Rais William Ruto alipokuwa akihutubia umati huko Meru, wakati vijana walioonekana kuwa na hasira walipoanza kuimba nyimbo za kuonyesha kutoridhia mkutano ule, hali iliyomkera na kumuudhi zaidi rais, na hivyo kumfanya kukaripia vijana hawa ambao walidai kuwa walihongwa na kutumwa ili kuvuruga mkutano huo.
Asante sana. Aya, hebu tuelewane. Mimi nataka tuelewane. Watu wa Kiutine, nyinyi mnanisikia? Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Tunaelewana? Hii siasa makelele ni siasa mbaya. Nyinyi vijana nataka niwaambie, mimi nataka niwapangie kazi ya ajira. Mambo ya kuja kupiga makelele kwa mkutano mimi sitaki. Musikie vizuri. Sijui kama tunaelewana. Sisi tumekuja hapa kupanga mambo ya maendeleo ya Meru. Mambo ya barabara ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya kilimo ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya stima ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Kusomesha watoto wetu ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Tabia kama hii mimi sitaki tena. Kwa mkutano ya rais mimi sitaki watu wa kupiga makelele. Ninyi mnasikia? Hii ni kukosa heshima. Mimi nataka kila kiongozi apatiwe heshima. Na mimi nataka niwaambie hivi. Sikizeni vizuri. Watu wa Meru tunaelewana? Kuna siku nyinyi wananchi mtakuja kuamua. Mtu akifanya kazi si mtamuendelea aendelee na kazi. Mtu akikosa kufanya kazi si mtamfukuza aende nyumbani. Iko nafasi ya uchaguzi saa hii. Vijana tafadhali, mimi nataka niwaeleze tabia hii ya makelele ni mambo ya Azimio na ni maneno ya ODM.
Ni tukio lililojiri pindi tu baada ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza kukabidhiwa nafasi ya kuhutubu na rais, na akatoa hotuba yake ambayo alisifia rais kwa kufanya maendeleo nchini, ila akatoa wito kwa serikali kubuni nafasi zaidi za ajira kwa vijana.
Na habari zenu. Kaende kaende. Kabati kabati. Kaende kaende. Kabati kabati. Rais, tunakushukuru sana. Ni asanti kwa sababu umeleta maendeleo. Na tunaomba kama viongozi, kwa sababu umeleta maendeleo, hawa vijana wapewe kazi, waache kutumiwa na viongozi wawili.
Vijana hawa walijikusanya na kuanza kuzoma na kuimba nyimbo za kejeli, hali ambayo ilionekana kumchemsha nyongo Rais William Ruto, na hivyo akawazomea na kuibua madai ya kuwepo kwa njama za kuvuruga mkutano huo kutoka kwa upinzani.
Tabia kama hii ya kupigiana makelele iwe ya mwisho leo. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana, tunawaheshimu na tunawapangia kazi yenu. Tumepanga kazi ya housing, tumefanya kazi ile ingine, na tunataka vijana wetu watumike katika kazi ya kufanya maendeleo na kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana watu wa Kiutine? Mnasema tabia kama hii endelee ama tukomeshe? Mumesema hatutaki makelele kwa mkutano? Wale wanasema hatutaki makelele kwa mkutano, nione kwa mkono. Ndio. We do not want this kind of nonsense. Tunaelewana? We want a united country. Sisi ni watu wa mpango, sisi ni watu wa heshima, sisi ni watu wa kazi, sisi hapana watu wa maandamano na makelele na fujo. Mambo ya fujo, kuna wenye wanajulikana kwa mambo ya fujo. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mambo ya kupangiana kwa mkutano kama hii ikome.
Kwa upande wao, viongozi wa upinzani wamemsuta rais kwa kuwatuhumu kwa masaibu yale, huku wakisema kwamba Wakenya wamechoshwa na uongozi wake na kumtaka kukoma kuwalaumu kwa masaibu anayopitia. Wakizungumza katika kaunti ya Taita Taveta, vigogo wa Azimio wameipiga vijembe serikali ya Kenya Kwanza kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha na mgogoro na mahakama, huku wakimtaka rais kung'atuka mamlakani.
Amezomewa na wananchi kwa sababu kazi imemshinda. Anasema ati ni nyinyi wana ODM mmetuma watu Meru. Jameni, sisi tuko hapa Taita Taveta na baba, wewe unazomewa kwa sababu kazi imekushinda. Mwambieni Taita Taveta, kazi ikikushinda Unashuka. Zakayo ashuke asishuke? Zakayo ashuke asishuke? Kazi imemshinda haijamshinda? Awachie wataalam kina baba waendeshe nchi hapa.
Wakati huo huo, rais alieleza kwamba mpango wa nyumba za bei nafuu utaendelea, huku akisema kwamba watakata rufaa. Yakijiri haya baada ya mahakama ya rufaa kushikilia uamuzi kwamba mpango huo unakiuka katiba ya taifa.
Mimi niwaulize, serikali ya Kenya ipange ajira ya hawa vijana ama tusipange? Si tupange vijana ya hawa wakuwe na kazi ama mnasemaje? Ati kuna watu wameenda kotini ya kwamba tusimamishe program ya housing. Mnataka isimame iendelee? Isimame iendelee? Sisi tumewaambia wale wako kotini, tunaheshimu mahakama na tutaenda kufanya appeal na tutatengeneza sheria ili mambo ya vijana wa Kenya, ajira ipatikane. Vijana mamilioni wanahangaika madukani vijijini kwa sababu wamemaliza shule lakini hakuna mpango ya vile watapata ajira. It is the first time in the Republic of Kenya that we have an administration that has a clear, demonstrable, practical plan on how to create job opportunities for the young people of Kenya.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, Nairobi.
Asante sana.